Okay, mzigo unaanzia nyumbani kwa kina Olivia. Olivia anaonekana anaingia getini na viatu vinatangulia ndani na kisha anafunga geti na kuelekea kwenye nyumba yao kubwa. Baada ya kufika hapa, huku ndani tunaonyeshwa yuko mama yake, lakini pia yupo muuzaji wa nguo. Mama anasema punguza kidogo, muuzaji anasema ongeza kidogo. Mambo ni mengi. Lakini wakiwa hapa, Olivia anaingia ndani, anawasalimia kisha anaondoka. Mama yake anamjua Olivia hayuko hivi, kwa hivyo ikabidi aende kumchungulia. Anamwangalia, anamwona yule anaishirizia. Bidada akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Mama naye ikabidi amfuate moja kwa moja mpaka huko huko. Akagonga mlango, lakini mlango haukufunguliwa wala Olivia hakuitika. Akakaa hapa akawaza, na kisha ikabidi aende kumwita baba yake na Olivia. Dakika chache tu baba yake na Olivia alikuwa amefika hapa. Mlango unagongwa, lakini bado Olivia alikuwa hafungui mlango. Mzee ikabidi aendelee kugonga, anamwita mwanaye Olivia, akamshaurisha mama yake na Olivia, lakini mama yake na Olivia anaonekana kuchanganyikiwa zaidi. Mzee akaendelea kugonga mlango. Huku ndani Olivia anaonekana anabandika karatasi, lakini pia inaonekana amechanganyikiwa na amevurugwa kinoma. Anapiga magoti, analia. Sasa huku nje wanashauriana, ikabidi aende kuitwa mchungaji. Mchungaji hapa anapiga maombi, anasema anavunja nguvu za giza, mapepo na kila aina. Mchungaji anakemea mpaka ananena kwa lugha, lakini bado Olivia hakufungua mlango. Mchungaji mpaka akachoka. Basi bana, kesho yake asubuhi baba yake na Olivia ikabidi sasa aende kumwita mtu ambaye ni fundi. Akamwambia, sikiliza, vunja mlango. Sasa wakati fundi anavunja mlango, mama akamwambia, sikiliza, hebu acha kidogo kama anafungua. Kweli bana, Olivia alifungua mlango. Mama kaingia, akauliza, nini hiki? Baba akasema, jibu bana, nini hiki? Bidada kakaa kimya, mama kawa mkali, bidada kawa anaogopa hapa namzungumzia Olivia. Basi wakakubaliana kwamba wamwache angalau kidogo. Basi bana, mida fulani ya chakula usiku siku ikabidi waongee naye. Mama anajaribu kumfunua boksi, lakini Olivia anakataa. Baba anaangalia mchezo huu. Mzee anasema, tuambie tatizo ni nini? Bidada anasema, mimi sitaki kurudi kwenye ile shule. Mama kachoka. Mzee anauliza, kwa hiyo tukikuhamisha ile shule utakuwa na furaha? Utakula? Bidada anasema ndiyo, nitafanya kila kitu. Mzee anasema basi sawa, nitakuhamisha shule. Basi kula, unakula sasa hivi au baadaye? Bidada akasema baadaye. Mzee akamalizia mchuzi wake hapa. Kesho yake asubuhi mzee na Olivia pamoja na mama yake ikabidi waende moja kwa moja kwenye shule nyingine. Olivia akiwa na boksi lake akafungua mlango wa gari akashuka. Mama na baba wakaungana naye. Basi bana, muda kidogo alikuwa amemaliza kuongea na principal pamoja na viongozi wa shule. Wanamwelekeza Olivia kuwa kila kitu kitakuwa sawa wala hamna tatizo. Mama na baba wanamwaga Olivia, wanamwambia awe na amani. Basi bana, mkabidi sasa Olivia akabidhiwe kwa mwalimu ambaye yuko responsible kwa siku hiyo. Huku darasani wanafunzi wanacheza michezo yao kama mnavyojua wanafunzi. Kumuona madam wote wakashtuka, kila mtu ikabidi aende kutafuta nafasi yake akae. Madam akaanza kumtambulisha Olivia, anasema huyu ni Olivia, mtakuwa naye humu darasani. Lakini wakati anaongea kuna mama wa Kimbembe, huyu anaitwa Shanteli, anasema mbona kama ni dudu. Wote wakacheka. Basi madam akamwambia aende akakae. Bidada ikabidi akae hapa. Basi madam akasema kwa hivyo mpe ushirikiano kama mnavyowapa ushirikiano wanafunzi wengine, sawa, tunaelewana? Wanafunzi wote ndio. Basi akamwambia class representative akusanye kazi ya jana. Muda wa mapumziko ukafika. Huyu bidada Shanteli anampenda sana huyu mwamba wa kumwita Daniel. Yuko anasema nampenda, marafiki zake wanamtia moyo. Mara anafika hapa nani? Olivia. Kufika hapa na wasalimia, wote wanamwangalia. Kumwangalia hapa hawana cha kumwambia. Zaidi wote wakaanza kusema anaonekana kama Edodo Karaba. Wote wakaanza kuimba Ododo Karaba, Ododo Karaba. Bidada akaogopa, ikabidi akimbie, anaona aibu. Wote wakabaki wanaimba Edodo Karaba. Basi bana, akaja moja kwa moja huku mpaka kwenye library. Huko ninazungumzia maktaba ambapo watu wanajisomea. Akamkuta Daniel. Daniel anamcheki huyu bidada amekuja analia, amevaa box haeleweki nini tena hiki. Basi siku hiyo Daniel hakuongea naye chochote. Yeye mwenyewe akavunga mvungo. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa kina Olivia. Leo hii mama yake alikuwa anamwambia sasa utakaa na box mpaka lini? Bidada kujibu akasema mimi nataka nikalie ndani. Basi bana, bidada kanyanyuka, ila mzee akasema chukua chakula chako nenda ukalie ndani.
Mama anagomba kwamba huyu ataendelea kujivika hivi mpaka lini? Kweli yuko sawa? Mzee anasema tulia, atakuja kukaa sawa tu. Basi bana, mzigo anaturusha mpaka shuleni tena. Leo hii kama ilivyo kawaida, Olivia alikuwa anatembea, akaja Daniel anamkimbilia, ikamsalimia na kisha akaanza kuongea. Ni kama Olivia sasa anakubaliana na Daniel, yani mambo yako sawa kabisa kwao. Basi bana, mzigo anatuonyesha masaa machache baadaye, Daniel alikuwepo nyumbani, anaishi na mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo anamfokea kichizi, anamuuliza umekaa tu umetulia, unafanya nini? Mshikaji anasema nimekwisha kuosha vyombo, nimechota maji na nimefanya usafi wa nyumba. Lakini mama kambo anasema umefanya hayo yote, kwa unataka mimi nikupikie, si ndio? Unataka nikupikie? Mimi hapa nipike chakula wewe ule. Mshikaji akawaza, akasema hapana mama. Licha ya kwamba ilitakiwa afanye hivyo, lakini mshikaji ikabidi ajiongeze. Ikabidi anyanyuke aende akafanye kazi ambayo mama yake wa kambo huyo alimwambia. Kesho yake asubuhi masomo kama kawaida yalikuwa yanaendelea. Madam anamaliza kufundisha hapa, anatoa assignment na anawaambia kwamba wakusanye assignment kwa ajili ya kusahihishwa. Ikabidi achukue vilivyo vyake, madam akatambaa. Basi bana, kipindi baada ya kuisha, kuna bidada moja hapa, huyu ni rafiki yake na nani? Na Chantel. Akanyanyuka akaenda moja kwa moja mpaka kwa Daniel. Kuna karatasi akamkabidhi, hii ni barua. Daniel akamcheki kisha akaipokea. Akaiangalia, akajiuliza nini tena hiki? Baada ya kuicheki kwa muda, ikabidi sasa muangalie yule aliyeleta. Akaiangalia kisha akaichimbia kwenye daftari. Ataenda kuiangalia baadaye. Wanafunzi wote wanatawanyika. Basi baadaye ikabidi aingie kwenye maktaba, anaisoma. Mara kaingia nani? Olivia. Anamwambia wewe, mbona uko huku peke yako? Mshikaji akasema hai. Bidada anasema hakuna jambo lingine la kuniambia zaidi ya kuniambia hai. Mshikaji anasema ndiyo, lipo, ukikaa tunaweza tukazungumza. Basi bana, bidada akasema sawa, acha nikae tusome wote. Bidada akakaa hapa akawa anasoma na mshikaji anasoma. Hapa leo hii hakuna mazungumzo. Mzigo anatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii mambo yalikuwa yamenoga. Sasa Daniel pamoja na Olivia wanaelewana kinoma. Maabara wako pamoja, wanachanganya. Anaambia sikiliza, hapa tunasema 2 drop of conc sulfuric acid was put into test tube. Masuala ya kisayansi haya, sawa? Kwamba asidi ya iliwekwa kwenye test tube, sawa? Muda fulani wa mapumziko walikuwepo hapa wako wanapiga story. Kila mmoja anatamani kujua story ya mwenzake. Mara wakafika nani? Chantel na rafiki zake. Chantel anasema anahitaji kuongea na nani? Na Daniel. Na anataka huyu Olivia atoke. Lakini Daniel anakataa, anasema wewe endelea tu. Bidada anasema kwa hiyo wewe unanitukana kwa sababu ya huyu. Bidada ikabidi anyanyuke, lakini mshikaji akamzuia. Bidada anasema hapo anamzungumzia Chantel, ina maana unanifanyia hayo yote kwa sababu ya huyu, si ndio? Mshikaji akanyanyuka, akakabidhi kwanza ile barua aliyomtumia na kisha akamchukua Olivia akaamua kusepa. Wote wanabaki wanashangaa, wanajiuliza nini tena hiki? Basi bana, mida fulani hivyo walipiga story, akapeana story fupi, mmoja anamuuliza mwingine historia yake. Marafiki hao wakafika wakawa wananyoshiana kidole, angalia angalia. Lakini mwisho wa siku wakafika hapa, kila mmoja akatawanyika kaelekea nyumbani kwake. Kesho yake asubuhi mshikaji alikuwa anajipigia tu mapindi. Akaja huyu jamaa wanamwita Ramsey na rafiki yake, anamwambia sikiliza, jaribu kukaa mbali na Chantel. Mshikaji anajiuliza unaongea na mimi au unaongea na simu? Mshikaji anasema naongea na wewe, kaa mbali na Chantel, ni mwanamke wangu. Mshikaji anasema nisikilize tena kwa makini. Hata kama ningelikuwa niko na Chantel, hakuna mtu wa kunilazimisha nikae mbali naye. Mara kafika Olivia, wote wakawa wanacheka. Mshikaji akasema sikilizeni, kama mtaendelea na tabia yenu ya kumcheka huyu bidada, mtanitambua. Kisha mshikaji akamchukua Olivia, wakawa wameondoka. Wakabaki hapo wanapiga story. Basi bana, Olivia akamuuliza nini kinaendelea? Mshikaji akasema eti Chantel anasema ananipenda na walikuja kunionya. Bidada akashtuka. Unadhani nini kitaendelea? Unafikiri kwa nini Olivia anataka kujua zaidi kuhusiana na Daniel? Nini kitaendelea kati ya Daniel na Olivia? Chantel, Ramsey, itakuwaje? Usikose sehemu ya pili ya mzigo huu wetu safi kabisa ambao unaitwa Behind the Box. Nini kitaendelea? Usisahau, hii ni sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili. Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia comment, tuambie mzigo umeupenda ama hujaupenda. Halafu share. Ukishare unakuwa umetisha kinoma noma.